Kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kampuni ya YARA. Mara baada ya kufanya uzinduzi katika mkoa huu wa Songwe, sasa tunategemea wakulima wote wataenda kuitumia mbolea hii vizuri, na tutahakikisha kwamba kila mkulima anapata mifuko mitatu, mfuko mmoja wa kupandia na miwili ya kukuzia. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wakulima wakazingatie maelekezo wanayopewa na wataalamu namna ya kutumia hizi mbolea ambazo tulikuwa tunazitumia muda mrefu sana, lakini lengo hasa tunataka tuongeze tija, tuongeze uzalishaji wa chakula na lishe iweze kuimarika hapa nchini. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mbolea hizi sasa baada ya uzinduzi, kitakachofuata kikubwa ni sasa tulimuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa kwamba sasa kwa niaba ya serikali yeye atafanya zoezi la kupokea mbolea hizi kule Dar es Salaam, ambapo katika siku ambayo tutakuwa tumeipanga, na mara baada ya hilo zoezi kukamilika, sasa ndio usambazaji wote sasa utaendelea kama kawaida. Kwa sasa hivi tulichokifanya ni kuzindua hii programu ili ianze kutekelezwa katika mikoa mbalimbali hapa nchini. La tatu, nataka kusisitiza mbolea hizi ni mahususi kwa matumizi ya kuongeza uzalishaji wa chakula ili nchi iweze kujitosheleza kwa chakula. Kwa hiyo basi mbolea hizi zitatumika zaidi kwenye uzalishaji wa mahindi na uzalishaji wa mpunga. Kwa hiyo tunaitumia kwenye mpunga na kwenye mahindi ili nchi iweze kujitosheleza katika hilo, kwa sababu ndio vyakula vikuu vya nafaka ambavyo vinatumika hapa nchini. Na kwa jitihada hizi tunaamini zitakuwa ni mchango mkubwa sana, na Watanzania wataweza kutumia vizuri na nchi yetu itaweza kujitosheleza kwa chakula. Kama sote tunavyofahamu, kwa sasa hivi nchi inajitosheleza kwa asilimia 124, lakini kwa mchango huu ni imani yetu tutaweza labda kufikia hata asilimia 130 ya utoshelevu wa chakula nchini.